Lile jengo lile ambalo limejengwa kwenye kaburi la Mtume sallallahu alaihi wasallam ambalo limewazuia, wamezuiwa hao watu wa bid'a ndio wakafanya shirki mule katika kaburi la Mtume, maana lingekuwa wazi lile. Na ndio maana Mama Aisha radhiallahu anha katika ile hadithi akasema, katika ile hadithi ya kwamba Mtume sallam alizikwa nyumbani kule, asema walaula dhalika ubriza qabruhu, lau kama si hivyo basi lingewekwa wazi kaburi lake, illa annahu khushiya an yutakhadha masjida, lau kama si hivyo isipokuwa pamehofiwa kwamba watakuja kulifanya watu watalifanya msikiti kaburi, kama walivyofanya Mayahudi makaburi ya manabii wao wakayafanya misikiti. Bali Mtume swalla sallam aliomba dua, alimuomba Allah, Allahumma la taj'al qabri wathanan yu'badu, ewe Allah usilifanye kaburi langu kuwa ni mzimu wenye kuabudiwa. Faajaba rabbul alamin duaahu. Al-Imam Ibn al-Qayyim katika Nunia asema faajaba rabbul alamin duaahu, Allah akaitikia dua yake, wa ahatahu bi thalathati judrani, na akalizungushia Allah kaburi la Mtume kuta tatu, kuta tatu lilizungushiwa lile. Masufi hawafiki. Maana wangeingia Ahlus Sunnah wal Jamaa wangefika kwenye kaburi lake, wangeenda kumwombea dua tu Mtume sasa, wangemsalimia basi yale ambayo yameelekezwa na sheria, basi wangemsalimia Mtume sallallahu alaihi wasallam. Lakini wao wangekwenda pale wangechukua mchanga, mchanga wa Maalim Seif tu kule Pemba ulikuwa unachukuliwa, itwa Kamiski, Maalim Seif mchanga, haje mchanga wa kaburi la Mtume sallallahu alaihi wasallam. Masufi hawa na vituko sana. Kaburi la Maalim Seif mpaka lilipigwa ukuta likatiwa na geti nalo, maana mchanga karibia wangeumaliza ule mchanga unuka miski, unukia miski.